Katika jumla ya wasia zake kipindi akiwa Amiri al-Mu'minin alipata kusema, jiddu wala taghfulu, jitumeni kisawasawa katika kutafuta radhi za Mola wenu, musighafilike, musiwe nyuma, musisahau. Na sababu yenyewe, fa innahu la yaghfulu ankum, huyo ambaye mwatafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tone la sekunde akawasahau. Hatua yako, mtikisiko wa ulimi wako, kiungo chako, fikra zako, Allah anakuona na kukufuatilia. Na ndiyo maana Ibrahimu al-Adhumi, mmoja katika masufi radhiyallahu anhu, yeye alijitamba kwa hilo, alisema Allahu a'lamu anni lastu adhkuruhu wa kaifa adhkuruhu wa ana lastu ansa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua vizuri kwamba mimi simkumbuki. Itawezekana vipi nimkumbuke hali ya kuwa mimi simsahau? Allah hakumbuki, hakumbukwi, Allah anatajwa. Ni kashfa kwa Muislamu anayejinadi kwamba ni Muislamu akasema namkumbuka Mungu. Tafsiri yake kuna wakati ulimsahau. Allah huwa hakumbukwi, Allah anatajwa. Lakini tunapojitahidi katika ibada kutafuta radhi zake na ukaribu wake, alituhimiza tabia njema. Sio kashfa ukajikagua na kujiona wapi umepungukiwa. Sio kashfa na wala si ubaya ukajikagua ukaona wapi haupo sawa. Watu wa tauhidi wana maneno yao, wanasema walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama si madhambi, kama si kukosea, Mungu asingeuweka mlango wa toba. Hauna maana. Lakini umewekwa kwa sababu ya watu waliokosea, wakajikagua, wakajisuta na kujisema hapa sipo sawa, anarudi kwa Mungu wake. Nayo ni katika tabia njema. Mahusiano yako na familia yako, mahusiano yako na wazazi wako, mahusiano yako na jirani zako, mahusiano yako na wanafunzi wenzako, mahusiano yako kama ni shekhe na mashekhe wenzako, mahusiano yako kama ni mwalimu wa madrasa na walimu wenzako, mahusiano yako kama imamu na maimamu wenzako. Jikague, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tabia njema ukatembea kwa kuinamisha kichwa tu ukadhani kwamba ndio umetimia katika tabia njema, kwa kuwa kila unapotembea kichwa umeinamisha, lakini bado utatakiwa kutazamwa. Vipi kwa majirani zako? Vipi kwa walimu wenzako? Muimba kasida kwa waimbaji wenzako, msoma Qur'ani kwa wasoma Qur'ani wenzako, kila mmoja kwa nafasi yake. Masufi ametajwa Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiri, alipata kusema wahulla sadraka min al-hiqdi wal hasad wa akrim kulla man fil qadiriyya. Ni wajhul indimam, unaweza ukasoma wahlul sadrak, inakuwa wajhul infikak. Fungua, usafishe moyo wako minal hiqdi wal hasadi, mifundo na chuki isiwepo. Wa akrim kulla man fil qadiriya, majazi mursal alaka yake min dhikri al-ba'dhi wa iradati al-kulli. Sio kwa maana Kadiria tu, Nakshabandia, Alawia, tarika zote heshimianeni, thaminianeni. Tukiwa tunafanya ibada kama alivyotuhimiza, sio tatizo, sio tatizo. Lakini tatizo linakuja katika kuheshimiana kwetu, kuthaminiana kwetu, kupendana kwetu. Tunamswalia sana Bwana Mtume.
Lakini sala za Mtume inaonekana tunazomswalia hazitoki ndani ya nyoyo, zinatoka kwenye ulimi. Na ndiyo maana husda zinakuwa nyingi. Zingetoka katika nyoyo, unaona kabisa huyu ni sehemu katika mimi. Aliye kulia ni kwako, unajua huyu ni katika mimi. Kumdhuru huyu, kumhusudu huyu, kumfanyia fitna huyu, tafsiri yake najidhuru mwenyewe, najihusudu mwenyewe, najiharibia mwenyewe. Allah Allah ibada, lakini turekebishe nyoyo zetu. Tunaposema sisi ni masufi, masufi sifa yao kupendana. Hawagombani kwenye chakula hata kikawa kidogo namna gani. Lakini tutazame kinapoletwa chakula tupoje. Tutazame punapotokea mgao fulani tunakuwaje katika milango na fremu za matajiri tunakuwaje. Lakini tutazame unapopewa amana kampe fulani tunakuwaje, inafika kama ilivyo. Ibrahimu al-Adhumi msufi, nampenda sana mafundisho yake. Kuna mahala alisema aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum, tengenezeni kwanza nyoyo zenu kabla ya kutengeneza swala yako, funga yako, moyo wako upoje. Wangapi walichukua walimu wenzao kwa kuamini huyu ni mpenzi kweli wa Bwana Mtume Muhammad, akamleta darasani kwake, matokeo yake yule akawa sababu ya yeye kufukuzwa, lakini anaitwa mpenzi wa Mtume. Kamchukua rafiki yake aje kunisaidia kwa namna moja ama nyingine katika darasa letu, lakini huyo kufika pale kenda kuchafua hali ya hewa. Wangapi waliwachukua watu, njoo nisaidie khutba ya Ijumaa msikitini kwangu, alipofika akajimilikisha na aliyemkaribisha hafai tena. Wangapi waliwachukua watu kwa kudhania huyu ni mwenzangu, wacha nimpeleke kwa tajiri fulani anasaidia walimu, akampeleka. Kufika kule yule kenda kumchafua aliyempeleka. Aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum. Ukitaka kujiona ni mpenzi kweli wa Bwana Mtume Muhammad, ukitaka kujiona wewe kweli ni msufi, iulize nafsi yako vipi na Muislamu mwenzako, utapata kipimo kizuri kwamba mimi nimo ama mimi ni shobo. Utajijua. Vipi msoma Qur'ani akisoma mwenzio unajisikiaje? Amalizi tu na mimi nisome. We bado haumo. Na hivyo hivyo hata kwa wasemaji, na hivyo hivyo hata kwa wasomeshaji, na hivyo hivyo hata kwa waswalishaji. Kuna watu kuswalisha wanajua wao tu, mwingine yote akiswalisha hajui chochote, anatuharibia swala. Bado hama hapo, hama hapo. Tupo tunaojinasibisha kwamba sisi ndiyo sana watu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tujiite tutakavyojiita, jiite hizbi, jiite msufi, jiite ansari sunna, jiite salafi, lakini tazama kauli zako unapozungumza dhidi ya wengine. Anakataza mtu jambo fulani, lakini anaambatanisha na matusi ndani yake. Niliwahi kusema mahala fulani katika simu yangu na video moja ya mwanachuoni, mashallah, walillahi alhamdu, ni msomi kiukweli, ni msomi, lakini lugha anasema masufi ni vibaraka wa mashetani. Pigia mstari hapo. Mtu wa sunna wa Bwana Mtume anatamka hivyo, masufi ni vibaraka wa mashetani. Mpenda sunna za Mtume hawezi kusema hivyo, hali ya kuwa anazingatia maneno ya Bwana Mtume, sibabul muslimi fusuqun. Mwanachuoni Ibn Baz alipoulizwa moja katika darasa zake, unawazungumziaje masufi, ni akina nani na nini maana ya masufi? Alieleza mengi, lakini napopataka ni hapa. Masufi ni watu wao wanashughulikia uhai wa roho na uhai wa viungo.
Na wala sijapata kuona au kusikia mwana wa chuoni akiwaita kwamba hao ni makafiri. Mwisho wa kunukulu. Wanashughulikia uhai wa roho na uhai wa viungo, lakini hajapata kunukulu mwana wa chuoni Ibn Baz rahmatullahi alayhi kwamba kuna mwana wa chuoni anasema masufi ni makafiri. Kama sio makafiri, unawaitaje wewe unayesema ni mfuasi, ni mpenzi wa Sheikh Ibn Baz kwamba hawa ni wafuasi wa sheitani? Sheitani wafuasi wake wanakuwa akina nani? Nisiwacheleweshe, kila mmoja ana lake hapa na wengine lao lipo nje ya hapa. Watu wana jambo lao usiku huu. Nisiwaweke na nisiwacheleweshe, lakini niwaombe, ni wakati sasa wa kuyafanyia kazi maneno ya Sheikh Hussein Pocho, ibada lakini na tabia. Kila mmoja akirudi nyumbani akajikague, kila mmoja akajikague. Unaonaje ukasoma Qur'ani ukaona mahala Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, ukawasoma ulama tafsir namna gani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walifika wakati wakipita vijumbani kwa masahaba wenzao kwamba imeshuka aya hii, kwamba watu tuwazungumze vizuri, watu tuseme nao vizuri, tuwataje vizuri, tuzungumze na watu vizuri. Mimi wanionaje? Aya hii inaniweka nimo ama nipo nje? Masahaba walikuwa wakiulizana, lakini sisi tujiulize, kuanzia tuliokaa haitebo mpaka huko upande wa huko, na wala si kwa ubora waliokuwa huku, kweli twatajana vizuri? Kweli ni masufi? Tumefurahi zinasomwa nyiradi, twasemana vizuri? Ndimi zetu zina breki katika kuwazungumza wenzetu, kuanzia huku huku kunakoitwa haitebo kwenda huko. Ukisoma katika tarikhi unawaona akina Saidina Umar, mambo gani waliyafanya kabla hawajaingia katika Uislamu, lakini bado mtu alikubali kubadilika akarudi katika haki, yeye akawa mstari wa mbele kuhakikisha Uislamu unasonga mbele. Walikuwa na usongo wa dini yao, wakikumbuka wapi walipotoka. Wewe babako Muislamu, mamako Muislamu, babu yako Muislamu, bibi yako Muislamu, unajifanya wewe ni mwenyeji katika dini hii, unafanya unachokitaka, huna mapenzi na mtu, huna urafiki na mtu, huna mpango na mtu, kila kitu unajua wewe. Kuswali vizuri unajua wewe, kumswalia mtume vizuri unajua wewe, kusoma vizuri Qur'ani unajua wewe, kuvaa vizuri unajua wewe, mpaka kula na kutembea unajua wewe. Sio tasawufi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.